Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani wa akhwati fillah, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Wa ba'd, wapenzi watukufu wafuatiliaji wa chaneli yetu hii Riyadh Online, kwamba tulikopo tumeeleza sababu za mtu kupungukiwa nguvu za kiume au sababu za mtu kukosa ladha ya tendo la ndoa. Tukasema si sababu hizi zinatokana tu kwamba wewe huna nguvu, la hasha, kwamba nguvu huenda unazo, lakini kuna sababu zinazopelekea mtu kudhoofika katika jambo hilo. Tukaeleza kwa muktasari wake, tukasema jambo hili linasababishwa na kitu gani, tukaeleza japo kwa uchache, na then tukasema tutakuja kuelezea dalili zake na tutakuja kuzielezea kwa marefu na mapana zile sababu kubwa kubwa, tutakuja kuzieleza kwa marefu na mapana japo muda kama utatosha. Sasa tumeingia katika kipindi chetu kingine, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaendelea kufuatilia vipindi vyetu hivi. Na ndugu yangu mtazamaji, hivi vipindi hatukuleta hapa kama burudani. Maana mwingine aingia kwenye simu yake, ngoja niburudike, nimwangalie Maalim Shabani aelezea vipindi vya masala ya tendo la ndoa, ukajisikia upo raha mustarehe. La hasha, makusudio ni kusaidiana. Yani mimi nikusaidie, wenda kuna kitu mimi nimefanya au nimefanikiwa kwa kutumia bila kutumia dawa yoyote, nimetumia jambo fulani na mimi ndo nakufikisha wewe ili na wewe litumie hilo jambo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata ufumbuzi. Tutakuja mbele, tutakuja kueleza na vyakula gani mwanamume avipupie. Si mnanielewa wanaume wenzangu? Kuna vyakula ambavyo unatakiwa wewe hivyo uwe unakula kila siku, hata kama utakosa kwa wingi wake, basi kwa uchache wake unatakiwa uvile vyakula hivyo, vinapelekea mwanamume kuwa na nguvu. Huko hiyo ni mada nyingine. Tunakuja katika dalili. Hapa ndiyo sehemu ambayo nataka niwafahamishe, yani kwamba mtu akijikuta na dalili hizo, basi ajijue huyu kashapatwa na shetani katika mwili wake, na shetani anapoingia katika mwili wa mwanadamu. Hapa kidogo nataka nipeke sawa ndugu yangu mtazamaji, kwamba mtu anaitakidi kwamba akiingiwa na shetani mahaba ndo huwa anapoteza nguvu za kiume, au kwa mwanamke anapoteza hisia, au wengine wanamuita shetani ashki. Akiingiwa na shetani huyu moja kwa moja mtu ndo anajua kwamba hapa sasa mimi kwenye masala ya tendo la ndoa patavurugika, aidha ndoa, aidha tendo, nguvu ya tendo, aidha kupoteza hisia, au kutokuwa na hamu na mume, au mke au mume kutokuwa na hamu na mke. Watu wengi tumeitakidi kwenye shetani huyu, shetani ashki, lakini ukweli wa mambo, shetani wa sampuli yoyote akishaingia ndani ya mwili wako, basi wallahi hufanya mambo yote unayojua wewe. Anaweza kuja kichawi na pia akavuruga katika tendo la ndoa. Anaweza kuja kwa ajili ya husda akavuruga na tendo la ndoa. Yani ndiye analoliona mbele shetani, yeye huwa anafanya tu, kwa sababu Allah alishasema katika Qur'ani, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, hakika shetani huyu ni adui yenu, basi mfanyeni kuwa adui, kwa sababu uadui wake akikuona wewe unastarehe na mkeo, tunataka kusema mna enjoy, mna furaha, yeye hilo la muuma katika nafsi yake, kwa sababu anajua kwamba hapa kitakachotoka katika baada ya ibada hii kuna viumbe hapa watazalika. Allah ataleta viumbe, yawezekana viumbe hao wakaja kuisimamia hata dini ya Mungu, yawezekana viumbe hao wakaja kuwa mahafidhi Qur'ani, wakaja kuwa ni maimamu, wakaja kuwa ni mashehe. Shetani kwa hila yake yeye huharibu. Mshanifahamu vizuri, hukukosesha wewe nguvu, kwa sababu shetani mipango yake si ya hapa wala ya pale, mipango yake mpaka kiama kinasimama. Sasa kutokana na hilo, ndugu yangu mtazamaji, kwamba mashetani wa sampuli yoyote wakiingia katika kiwiliwili chako ni tatizo. Hapo nilipataka nitaka ni paeke sawa. Sasa tunakuja katika dalili za mtu kujifahamu kwamba yeye ana shetani, na yawezekana shetani huyo ndio anasababisha wewe kupoteza nguvu za kiume. Ukiacha yale mambo ya kimiili, mambo sijui mishipa imefanyeje, sipo huko, nakuja huku. Na kwa nini nimeamua kueleza huku? Kwa sababu zile sababu nyingine zote watu wamezifuatilia.
Umeshanifahamu vizuri eh? Hatimaye siku pia mtu kagonga mwamba. Ndio maana nakwambia ukiona hivyo using'ang'ane huko, yawezekana wewe una mashetani. Sasa rudi huku, jitibie kwa Qur'ani, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utafurahika na ndoa yako. Tuanze na dalili ya kwanza, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Riyadh Online, kwamba dalili ya kwanza mtu kujijua yeye kwamba ana shetani, kwanza kupata maumivu wakati wa tendo la ndoa, yani anapokutana na mumewe au wanapokutana, mwanamke hupata maumivu wakati wa lile tendo. Hii ni dalili ya kwanza. Tutakuwa tutaeleza dalili za kwa upande wa wanawake, tutaeleza dalili kama tano insha Allahu taala, na kwa mwanaume pia tutaeleza dalili kama tano insha Allahu taala. Dalili ya kwanza, mwanamke hupata maumivu wa tendo, yani kwamba anapoingiliwa na mumewe basi huhisi maumivu, haisi ladha ya lile jambo. Dalili ya pili, hupoteza hisia zote, yani yupo na mtu pale lakini ilivyo kana kwamba vile hayupo na mtu yoyote pale katika lile jambo. Hii ni dalili ya pili kwa mwanamke. Dalili ya tatu, kujijua kwamba wewe una shetani katika mwili wako. Unapokutana naye mumeo karibu, basi unamchukia kiasi ambacho unaweza ukatamani pale pale akuandikie talaka na uondoke. Basi ukijikuta hivyo, jijue wewe una shetani. Na akiwa mbali, basi wewe una furaha, unajikuta kwamba uko furahani kabisa, huna tatizo. Hii ni dalili ya tatu. Dalili ya nne, pindi mnapotaka kukutana tu, basi huibuka maradhi ya sampuli yoyote kwa upande wa mwanamke. Aidha, anaweza kaingiwa na ada hapo hapo, ikamtokea hali ya ada yake muda huo huo. Sehemu ya pili, anaweza yule shetani kuchezesha mchezo, mara nyingine ile sehemu ya siri ikawa ndogo kiasi ambacho kwamba mume anapoingia basi isiwezekana kufanikisha kwamba yeye kuingia kwa mamie sheghele. Hii ni dalili ya nne. Na dalili ya tano, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi, kwamba yule mwanamke anapokutana na mumewe pale, basi mwanamke huyu anaingiwa na hofu kiasi ambacho kana kwamba anaenda kuchinjwa, kumbe anakwenda kwenye tendo la furaha. Ziko nyingi, ziko nyingi, ziko nyingi mno. Hizi ni tano nimezieleza kwa haraka kutokana na muda. Ukijiona una dalili hizo, basi jijue kwamba wewe tayari umeshaingia na shetani. Kabla hujashughulikia suala la nguvu kutafuta dawa, kwanza shughulikia haya mashetani. Tunakuja kwa upande wa mwanamume. Mwanamume anapokutana na mumewe, mwanamume anapokutana na mkewe, basi jambo la kwanza hupoteza zile nguvu zote. Anaweza kwamba nguvu alizonazo anaweza kutumia dakika 20 au 25 katika lile tendo, lakini akatumia dakika 5, na mara nyingine hizo 5 zisifike akatumia dakika 2, na mara nyingine akishatumia hizo dakika 2 anafikwa na usingizi mkubwa, usingizi ambao hapo hatamani aamshwe mpaka kesho, au mara nyingine huenda hata siku 2 3 ndo baadaye hutamani kukutana na mkewe. Ukijikuta na dalili hizi, basi shughulikia haraka, wewe una mashetani. Hii ni ya kwanza kwa upande wa mwanamume. Sehemu ya pili, mwanamume anapokutana na mkewe, basi baada kama atafanikisha lile jambo walau kwa dakika 5, basi akimaliza lile jambo huhisi maumivu sehemu zake za siri, maumivu yenye kuuma. Basi jua wazi wewe kwamba una mashetani katika kiwiliwili chako. Dalili ya tatu, kujua kwamba wewe una mashetani, mwanamume pia huwa ana hofu, yani analiendea jambo la tendo hali ya kuwa ni jambo la ladha, jambo zuri, jambo ambalo limesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani. Allah asema katika dalili za uwepo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, amewajalia nyinyi wanamume kuwajalia wanawake, amewaombia wanawake litaskunu ilaiha, ili mpate utulivu. Mtu anakwenda kwenye jambo la utulivu, lakini anakuwa na hofu kana kwamba vile anakwenda kwenye jambo la kupambana, labda la kupigana, au kana kwamba vile anaenda kuchinjwa. Hii ni dalili ya tatu kwa mwanamume.
Dalili ya nne kwamba mwanamume anaweza akawa na nguvu nzuri, akawa na shauku nzuri, akasema sasa hapa kwa nguvu hizi nilizokuwa nazo na hamu hii niliyokuwa nayo, nikifika pale nitafanya mambo makubwa sana. Lakini wallahi akifika pale ndo kama yale mfano niliotoa katika kipindi kilichopita, umeuchukua msumali wa moto ukauweka jikoni ukawiva ukawa mwekundu au chuma, baadaye ukaweka kwenye maji, basi yale maji hupoteza ule ukali na lile joto na ule moto uliokuwepo katika kile chuma. Ina maana anapoingia akamudu japo hata kwa dakika 5, basi anapotoka huko na nguvu zake akasema kwamba hapa ninaweza nikafanya jambo hili japo kwa dakika 20 au 25, lakini akifika pale akishaingia mara moja mara mbili kashahemewa, hana nguvu tena, mpaka yuwajiuliza, mbona kule nilikopo na hisia kubwa, nilikuwa na nguvu kubwa kiasi ambacho nilihisi kwamba kama nikifika nyumbani nitafanya mambo makubwa. Basi ukijikuta hivyo, wewe una dalili ya mashetani. Dalili ya tano kwa upande wa mwanaume kujikuta kwamba yeye ana tatizo la mashetani, ana uwezo akafanya jambo lile mara nyingine muda mrefu, lakini zile mbegu zisitoke, zile mbegu zisitoke, mashetani wakazizuia. Mshanifahamu? Basi ukijikuta hii hali, basi jijue kwamba wewe una dalili ya mashetani, ufanye himma na haraka, ujishughulikie kabla hujakwenda kutafuta dawa ya sampuli yoyote. Ndugu yangu mtazamaji, hizi ni dalili 10. Tumezieleza 5 kwa mwanamke, 5 tumezieleza kwa mwanaume. Ukijikuta uko hivyo, basi wewe fahamu ya kuwa kwamba una mashetani katika swala la tendo la ndoa. Basi jambo la kwanza jishughulikie kuondosha haya mashetani, then ukikuta kama hali itakuwa bado, hapo ndio utaanza utaratibu wa kutafuta dawa, ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi. Hizi ni dalili tu tulikuwa tunawaeleza. Tutakuja kueleza sababu ambazo hupelekea mara nyingine mashetani kuwepo aidha katika chumba ulichokuwa unaishi au katika nyumba unayoishi. Ni sababu gani mashetani hupelekea aidha kuwepo ndani ya nyumba au ndani ya chumba au ndani ya mwili wa mwanadamu? Nini sababu inayopelekea mwanadamu kuingiwa na jini, hatimaye jini huyu akaja kuharibu mipango ya tendo la ndoa na mengineyo? Nifuatilie kipindi kijacho, tutakuja kueleza sababu za mtu kuingiliwa na shetani au jini. Basi usiache kufuatilia vipindi vyetu vijavyo. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.